Sasa bana fimbo. Mbona kama umepoa na umepata goli 4?
Nime?
Umepoa alafu ushindi wa goli 4.
Sisi kwa sababu ya Simba ishazoea ushindi ya juu sana.
Ushindi wa juu. Hapo msipatie juisi kama ya bei sana.
Hii juisi ya tende, hii juisi ya tende mama.
Sio kawaida. Shilingi ngapi hiyo?
Hii juisi wa tende. Kijana hutaki kula pombe. Unywe juisi wa tende safi ya kutengeneza. Unaona hata sura yangu. Nazali lokola.
Laini. Hebu niguse. Kweli laini.
Nazali lokola mwana ni kama mtoto tu.
Hiyo juisi ya tende shilingi ngapi hiyo?
Na hela mengi sana. 15,600 hii.
Hiyo glasi. Na kwa siku unapiga ngapi glasi kama hizo?
Nakula hata tatu nne. Na juice
Yaani hiyo kwa siku moja, sio shida zako kwa upande wa hela.
na sukari ambayo iko mwenye juice. Sukari ambayo iko mwenye juice unaweza ukala na ugali hata kilo 7.
We. Sukari ambayo iko humu kwenye hii juisi, hebu rudia kwenye hiyo kipande sijaelewa.
Sukari ambayo iko mwenye juice unaweza ukala ugali kilo 7. Sukari ambayo iko mwenye juice ukala ugali kilo 7. Ugali kilo 7 wanakula watu wangapi?
Wengi.
Basi ya watu 60 wanakula wanamaliza.
Peti.
Ndio kitu nakwambia.
Tangu lini ugali ukaliwa na sukari?
Sasa si ulisikia mtu matatizo ilikuwa makali mpaka wakawa wanakula ugali na sukari. Hujamsikia mamake Fei? Ameongea na uchungu ya yule mama mpaka mimi nasikia uchungu.
Kwamba watu walikuwa wanakula ugali na sukari. MC Petit unalia.
We, kiwango ya Fei alikuwa nayo, mateso alikuwa anapata ilifikia hadi wazazi wake kula ugali na sukari. Unafikiri kitu wa kawaida? Alafu leo hii mama anatoa malalamiko, viongozi wana entertain, wanakala wanakula ugali na sukari. Kweli? Kweli timu. Ugali na sukari. Unajua ugali na sukari?
Alafu mimi nilizoeaga kwamba ugali na chumvi ndio inanoga noga, kumbe hata na sukari pia inapenda.
Ukiwa na matatizo unakula.
Unakula.
Ndio yule mama alikuwa anakula ugali na sukari.
Pole.
Ugali na yule sasa lakini ona Mungu alivyo ajabu.
Tumpe pole.
Leo Simba tumeshinda goli ngapi? Goli ya tatu ilifungwa na mtu gani?
Mohamed Musa.
Ni mtu ya wapi?
Kule kule Zanzibar.
Sasa yeye ile ilikuwa ni kutoa pole kwa Wazanzibari kwa mateso aliyopata ndugu yao. Alikuwa anayapata fee.
Kumbe lile goli lilikuwa ni dedicated wenyewe wanasema.
Dedicated kwa Feisal, lakini pia alikuwa anamfuta machozi mama yake, anamwambia mama usilie, hautakula tena ugali na sukari. Tumetoka kwenye mateso. Ile goli ambayo alifunga, alikuwa anamtumia mama salamu kwa mama wetu, mama yetu Feisal, wewe hautolia tena na mateso ambayo uko nayo, hautateseka tena mtu gani? Mama yetu. Kwa hii goli ya leo, kwa sababu tena goli kali sana. Unaona eh? Goli kali sana. Hii goli mamangu ni goli ambayo iende kwa Fei na pia ije kwako ifute machozi yako, hautakula tena ugali na sukari.
Imeenda hiyo.
Na hautokuja kusikia mchezaji ya Simba iwe yeye au mzazi wake alalamika kwamba alikuwa anateseka, ni mshahara mdogo au alikuwa alipwi kabisa hata siku moja. Kuna wengine tumesikia leo anauza mushikaki ya nyau.
Bana Petit alisonga sana, tuzungumzie mechi na mechi za kimataifa.
Ndio tunaongea. Kuna mtu mwingine alishapita pale, tumeona leo anauza mushikaki ya nyau. Hebu fikiria mtu anauza mushikaki, anauza 200. Atajenga lini? Na alikuwa mchezaji wako ya juu. Mchezaji ambaye ulikuwa unajisifia naye, ametoa jasho juu ya timu yako. Anauza mushikaki ya nyau. Mwingine analia anakula ugali na sukari. Miguu imevimba sasa, mama umenenepa kumbe safula. Mtu mwingine anauza mushikaki ya nyau, mtaji ukiwa na 10,000 tu tayari umempa mtaji. Sasa pale mtaji kitu gani? Ni cherewa, nyama vingunguti 3,000 ile wanaita malapulapu. Na mkaa wako wa 500 tayari mtaji. Sasa mtu ambaye alifika akacheza nawe kwenye timu ambayo unasema ni mkubwa, kweli wakuza mshikaki ya nyau ule. Kweli.
Tusikitike tu. Haina haja.
Na hata mtu unaweza ukalia. Kwa sasa kuna timu ukiangalia, ukiona leo ndugu yako anacheza ile timu usifurahi. Sema Mungu ongoza hii safari ya huyu mtu. Ongoza safari ya huyu mtu. Leo Mohamed mchezaji mdogo amefuta machozi wa Zanzibar, amefuta machozi mamake Fei kwamba mama, mimi mwana Zanzibar nafunga goli ikufariji. Sio mtu ya kuteseka mama yangu. Ndio kitu ambacho imetokea. Loba. Ndio iko hivyo.
Tayari Kuhusiana na masikitiko yako. Basi tuzungumzie ile mechi performance.
Yako mengi hatuwezi maliza.
Umeona Moses Phiri lakini
Moses, sio tu Moses, mechi wa leo angalia Jimison Mwanuke. Tangu lini ushakuwa anacheza striker? Kasia striker leo na amefunga. Nafasi wake wa kwanza anafunga. Mohamed Hussein yule mchezaji wetu amefunga. Si hatuna kikosi mpaka kauka ni kuvae.
yani hata kama mechi kwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Simba yenyewe mnacheza, mna shida.
Hatuna shida, sio goli 4.
Wenyewe wanasema sio shida zetu.
Hata kidogo. Kikosi ya pili inashinda goli 4. Furaha iliyoje. Acha tule tu hapa nanili juisi ya mtende
Juisi ya tende 15,000
na 600.
kwa mara tatu, grass tatu hizo shilingi ngapi?
Huko karibia inakamata 50.
Una balaa MC Petit.
Yani shilingi 50,000 nakamata juisi. Mimi shabiki wa Simba ninao shida gani?
Hauna shida.
Mzazi wangu ali sukali na ugali. Yeah. Baba yangu auzi mushkaki ya nyau. Kwani mtoto nisijiachie majuisi tu ya ila mengi.
Unakunywa namna hiyo.
16,500.
Na wiki ijayo uwanjani utakuwepo MC Petit.
Wiki ijayo nasafiri. Nitakuwa safarini siku ya Machi.
Kwa hiyo hautakuwa uwanjani.
Naenda Nairobi.
Do.
Safari ya Nairobi kikazi. Unajua mimi mtu ya ngala na ngana zana masala ebele batu ba pesanga mamosala. Kuna nitakuwa na flight ila kilo tutakuwa yote uwanjani. Na wana Simba yoyote siku ya Jumanne mechi na Viper hamna kukosa, sio mechi ya kukosa. Sio match wa kukosa. Tunacheza Champions League. Leo hii ukiangalia match wa leo tumechezea wapi? Hii uwanja wa Mwanahitaji. Hii. Tumecheza Uhuru. Uwanja ile imefungwa ile. Cameraman ile zoom ile. Ile uwanja imefungwa ile. Hamuna match kule, hamuna match kule. Wote leo tuko hapa, wengine wanaenda huko. Match wa leo imefungwa. Ile uwanja kwa sababu ya kitu gani? Simba. Juu ya kitu gani? Watu ya Simba kusupport timu yao. Imepelekea kafu kule waone support ya hii timu na inafanya kizuri. Sasa umeleta michuano mipya mikubwa Afrika. Simba iko, wakasema sasa hii uwanja naomba ifungiwe kwa ajili ya timu hii Simba, ifanyiwe matengenezo alafu ndio iendelee.
Moja.
Kwa ajili ya mtu yani Simba, sio serikali, mtu anafanywa kitu gani sio na nini.
Simba bana, Petit, Petit.
Ni juu ya Simba hii.
Petit, endelea kupata glasi ya na mimi nataka kama hii mbili au moja.
Juisi ya tende. Tumalize hapa ukamatana na.
Sawa, twende. Bana, huyo ni MC Petit, nilikuwa nikizungumza naye hapa mara baada ya klabu ya Simba kuweza kutinga kwenye hatua ya robo finali. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Wilvin Trainer, hii ni Mpenja TV.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.